Al-aslu al-khamis alihtimamu bisunnati an-nabawiyya walhirsu ala al-amali biha wad-da'watu ila dhalik, kutilia umuhimu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya pupa kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya da'wa kwa watu ili watekeleze sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya tauhid jambo linalofuatia ni kutilia umuhimu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alwajiba wa ghaira alwajiba, sunna za Mtume za lazima na sunna za Mtume ambazo sio za lazima. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameelezea na kuamrisha aya nyingi watu wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiyo kiigizo cha Waislamu. Waislamu kiigizo chao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kiigizo chao wa magharibi, si kiigizo chao watu wengine, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiigizo chetu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ninyi mna kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri kwa yule anayetaraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anayetarajia siku ya mwisho na kumtaja Allah sana. Kwa hiyo lazima tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam za lazima na pia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam za wajiba. Katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tarkul isbal, kuacha isbal, jambo la kuteremsha nguo ila tahta al-ka'bayn, jambo la kuburuta nguo, kuteremsha kanzu au suruali mpaka chini ya tindi mbili za miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu sallallahu alaihi wasallam, ma tahta al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar, nguo iliyo chini ya tindi za miguu katika yani ni motoni mwenyewe. Ma tahta al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar, nguo izari iliyo chini ya tindi mbili ni motoni. Anayevaa kanzu hiyo au suruali hiyo au kikoi hicho chini ya tindi mbili za miguu, fa fi an-nar, motoni. Hii ni sunna wajiba. Sunna wajiba ni mtu asiburute nguo yake, asiteremshe nguo yake ikawa chini ya tindi mbili za miguu, kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini utaona dharau za baadhi ya Waislamu, wanadharau jambo hili ambalo ni la wajiba, ni jambo la lazima mtu kutoteremsha nguo yake. Muumini Muislamu anatakiwa amfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali taatu Rasul sallam ni wajiba. Jambo la kumtii Mtume sallam ni jambo la wajiba. Katika Qur'ani aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha Waislamu wamtii Mtume sallam. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza. Mwenye kumtii Mtume ndiyo amemtii Allah. Sote tunajua Waislamu kwamba taatu rasul taatu Allah, ukimtii Mtume ndio umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la yantiqu anil hawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo jambo katika mambo ambayo Waislamu wengi wanayadharau ni jambo hilo la isbali. Isbal, jambo la isbali limeharamishwa kwa wanaume. Isbali imehalalishwa kwa wanawake, sio wanaume. Sisi tunajua sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma vitabu vya sira utasoma vipi Mtume alikuwa akivaa nguo zake, kwamba alikuwa akivaa nisfu saa, ndiyo nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini isbali ni jambo muharram. Katika mambo mengine muharram, halqul liha, kunyoa ndevu ni jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume anaamrisha i'fa'u lihya, a'fu liha, hufu liha, khalifu majus, fugeni ndevu, wa khalifuni majusi.
Lakini Waislamu badala ya kumfuata Mtume na kumtii Mtume na kutekeleza sunna zake, wanawaiga wa magharibi na wazungu. Wazungu ndio wanaoleta balaa kubwa hapa kwa Waislamu. Waislamu wengi wanawaiga wazungu kila wanavyofanya. Mzungu akinyoa ndevu na yeye ananyoa ndevu, mzungu kichwa akinyoa upande mmoja na yeye ananyoa upande mmoja. Jambo hili la kuwaiga wazungu kama Mtume sallam alivyolitabiri, la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudda bil-qudda hatta idha dakhalu juhra rabbi la dakhaltumuhu qalu al-yahud wan-nasara qala faman. Mtafuata yani nyenendo za Mayahudi na Manasara, al-qudda bil-qudda, hatua kwa hatua mtafuata ile nyenendo ya Mayahudi, unyo kwa unyo mtawafuata Mayahudi. Hatta law dakhalu juhra rabbi la dakhaltumuhu, hata lau wakiingia katika tundu ya nyurukenge na nyinyi pia mtaingia, jinsi mnavyopenda kuwaiga. Pia katika riwaya, hata mmoja wao akimuingilia mama yake na nyinyi pia mtafanya. Aadhana Allahu wa iyyakum min dhalik. Hili ni jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitabiri, na hivyo hivyo baadhi ya Waislamu wanawaiga kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Badala ya kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam wakapata thawabu, wanawaiga wa magharibi wanapata madhambi. Hivi ndivyo tulivyo baadhi ya Waislamu. Kwa ni lazima tutekeleze sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, za wajiba na za sunna. As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi walikuwa hawabagui sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa hawaulizi je, sunna hii ni ya lazima au si ya lazima. Wao wakijua jambo hili ni sunna wanalitekeleza maadamu ni thawabu. Kuna shaka kwamba sunna ni thawabu, kumfuata Mtume na kutekeleza sunna zake ni thawabu, lakini wengi katika sisi tukiona jambo hili ni la wajiba tunalifanya, jambo hili ni la sunna si lazima tunaliwacha, hatutaki thawabu. Kila mmoja anajua kwamba thawabu ndizo zitakazokwenda kumfaa mtu siku ya Kiyama. Kuna mizani siku ya Kiyama, kuna mizani ya kupimwa thawabu na madhambi. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, kutakuwa na mizani, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Mizani, ima mtu zipimwe thawabu zake na madhambi yake, au apimwe yeye mwenyewe, au yapimwe yale mabuku yake, madaftari yake ya thawabu na madhambi, kama zilivyokuja nusus katika jambo hilo. Kwa hiyo kutekeleza sunna za Mtume wa sallam ni katika misingi ya da'wa hii, ad-da'wa as-salafia al-mubaraka. As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim kanu yaj'aluna al-mi'yar alladhi yu'khadhu bihi 'an ar-rajul al-ilmu huwa tamassukuhu bis-sunnah. Walikuwa wakimwangalia mtu mizani yake ya kwamba mtu huyu ana ilmu ni kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidhalik yaqulu Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, kanu idha atau ar-rajul liyakhudhu anhu al-ilma nadharu ila salatihi wa ila sunnatihi wa ila hay'atihi thumma ya'khudhuna anhu. Salaf walikuwa wakienda kwa mtu ili wachukue kwake ilmu, wanaangalia sala yake, wanaangalia sunna zake, wanaangalia haia yake, kisha wanachukua kwake ilmu wakiona kwamba ana sunna kamili. Lakini mtu hana sunna kamili, walikuwa wakimdharau na wakimwona kwamba huyu hamfuati Mtume wa sallam, hatuna haja naye wala hatuchukue ilmu kwake. Yaqulu ahadu ulama inna min alamati almuhibbi lillahi azza wa jalla mutaba'ata habibillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi akhlaqi wa af'ali wa awamiri wa sunani. Katika alama za mtu kumpenda Allah azza wa jalla ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni katika alama kubwa za mtu kwamba anampenda Allah Azza wa jalla. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Tumfuate Mtume sallam katika sunna zake, katika akhlaq zake, katika menendo yake, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda na kutusamehe madhambi yetu. Wallahu ghafurur rahim. Yaqulu al-Hasan al-Basri fi tafsiri hadhihi al-aya qala ja'ala Allahu alamata hubbihim iyyahu ittiba'a sunanihi sunani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allah amejalia alama za mapenzi yao kumpenda Allah ni kumfuata sunna na kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nususi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na aqwalu sahaba watabi'in kupendekesha kufanya sunna ni nyingi na kuhimiza Waislamu washikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Wa min ashhari hadhihi nusus hadithu al-Irbad ibn Sariya, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin-nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. As-sunna idha utliqat fi ash-shari'a yuradu biha at-tariqatu ash-shar'iyya allati kana 'alayha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ibadatihi wa mu'amalatihi wa akhlaqihi wa harakatihi wa sakanatihi. Sunna ikiachiliwa kisheria hukusudiwa hiyo njia ya kisheria ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake, katika miamala yake, katika tabia zake, katika harakati zake, katika utulivu wake. Yaqulu Urwa ibn Zubair rahimahullah, as-sunan as-sunan fa inna as-sunana qiwamu ad-din, ailzamu as-sunan fa inna as-sunana qiwamu ad-din. Lazimianeni na sunna, kwani sunna ndiyo kisimamo cha dini. Fa inna as-sunan qiwamu ad-din, ilzamu as-sunan fa inna as-sunana qiyamu ad-din. Lazimianeni na sunna, kwani sunna ndiyo kisimamo cha dini, kama alivyosema al-Imam al-Barbahari rahimahullah fi sharh as-sunna, as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, moja lao halisimami isipokuwa kwa jingine. Uislamu hausimami isipokuwa kwa sunna na sunna haisimami isipokuwa kwa Uislamu. Kwa hiyo hadhani al-amrani mutalaziman, as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-sunna. Ibn Umar radiyallahu anhuma kana yattabi'u amra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa atharahu wa halahu wa yahtamu bihi hatta innahu khifa ala aqlihi min ihtimamihi bidhalik. Ibn Umar radiyallahu anhuma hibbu nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akifuatilia sunna zake na athari zake na hali zake mpaka ikaogopa kwamba labda akili yake itabadilika jinsi alivyokuwa akifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa radhi, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abu Nu'aym fi al-Hilya an Nafi' qala law nadharta ila ibn Umar radiyallahu anhu idha ittaba'a athara an-nabi sallallahu alayhi wasallam laqulta hadha majnun. Abu Nu'aym fi al-Hilya asema hivyo, lau ungekuwa unamwangalia Ibn Umar radhiyallahu anhuma alivyokuwa akifuatilia athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kila jambo analolifanya, ungesema kwamba huyu ni majnun, jinsi alivyokuwa akifuatilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tuko wapi na sunna hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, kufuatilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam nako pia kuna faida na fadhila nyingi. Min hadhihi alfawaid Tahsilu almultazim bisunna darajata almahbubiyya allati qala Allahu azza wa jalla fiha kama fi alhadith alqudsi: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtishu biha wa la in sa'alani la'utiyanna wa la in ista'adhani la'u'idhanna. Hii ni moja katika faida za kutekeleza sunna za Mtume wa sallam. Mtu anapata mapenzi ya Allah azza wa jalla. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, mtu hataendelea kujikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka ninampenda. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu samaahu alladhi yasma'u bihi, ninakuwa mimi ni masikio yake ambayo anasikia kwa masikio hayo. Yani mtu itakuwa hasikii isipokuwa mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na macho yake ambayo anaonea. Yani mtu itakuwa haoni isipokuwa mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anatembelea, anakuwa hatembei, haendi isipokuwa katika mambo ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mkono wake anaoshikia. Wala in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba ninampa. Wa la in ista'adhani la u'idhanna, akinitaka hifadha ninamuhifadhi. Moja katika faida za kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najua kwamba ni wakati wa ishraq, sasa hivi salatu ishraq. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah hatta tala'at ash-shams wa salla rak'atayn kanat lahu au kana lahu ajru hajjatin wa umrah tamma tamma tamma, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kusali salat al-fajr, man salla al-fajr fi jamaa, mwenye kusali sala al-fajr katika jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah, kisha akakaa anamtaja Allah au anasikiliza darsa, hatta talaat ash-shamsu, mpaka jua likatokeza, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, salatu al-ishraq, kana lahu ajru hajjatin wa umrah tamma tamma tamma, anakuwa na thawabu za haji na umra hali ya kuwa kamili. Alhadithi sahahu Sheikh Al-Albani fi sahihi al-Jami. Kwa hadithi hii ni sahihi ya kusali salatu al-ishraq na kupata ajri hizo za haji na umra. Kwa tutakatisha muhadhara, tutakuja kuendelea kesho na kumalizia hizi usulu dawa salafia. Tukipata nafasi tutamalizia misingi iliyobakia. Wa huwa.